Yangu yaona kama aya.
Matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu yako mengi, lakini kumi matatu. Tokeo la kwanza kabisa ni kunena kwa lugha. Hebu sema kunena kwa lugha. Hebu sema kunena kwa lugha. Sema kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu hawezi kuja ndani yako alafu bado ukawa unaomba kwa lugha yako ya kawaida ya asili. Kama unajua Kiingereza ukawa unaomba kwa Kiingereza. Kama unajua Kiswahili ukawa unaomba kwa Kiswahili, haiwezekani. Akiingia ndani yako utanena kwa lugha nyingine, sio kama ulivyozoea. Kama Roho atakavyokujalia kutamka. Ndio tukio la kwanza kabisa. Ndio ile mwimbaji anasema, uliona lugha yangu haifanye nini? Haitoshi, ukanipa ya kwako ili tuongee kwa siri. I say, sijui kama umewahi kuongea kwa siri na Mungu. Yaani wewe unasema turaka na mori. Mimi nikisikiliza nasikia turaka na mori. Kumbe wewe unasema na Mungu, huyu jamaa adui yangu tandika. Oh, mimi nasikia turaka na mori. Haleluya! Unaongea kwa siri na baba yako wa mbinguni. Tuseme nyumbani kwako mume wako anakutesa, anakupiga, anakunyanyasa, sasa anakunyima matumizi. Unataka Mungu amshughulikie, amnyoshe ili awe mume bora. Alafu wewe hujawahi kujaa Roho Mtakatifu unene kwa lugha na yeye yuko humu ndani, utaomba? Ukianza, Mungu, huyu baba naomba umnyoshe, hatoi matumizi. Amesha kukamata, njoo. Njoo, maombi gani haya? Unaombaje wewe? Lakini ukijaa Roho Mtakatifu, mama, uko pale rika baba baba sema barika, machozi yanakububujika. Naye mwenyewe anafurahi, anasema Mungu asante, mke wangu mlokole anatuombea humu ndani. Hata haelewi wewe kuna mama maombi gani. Kunena kwa lugha. Mwambie mwenzako kunena kwa lugha. Ndio tokeo namba moja la kujaa Roho Mtakatifu, sio Kiswahili. Mungu niko hapa, mfalme jemedari, Jehova Bwana, tembea, shuka, nionekanie, niguse, nitetee, niongoze. Hiyo ni Kiswahili mpendwa. Lakini tokeo la pili la kujazwa Roho Mtakatifu ni kupewa uwezo wa kumwadhimisha Mungu. Hebu sema kupewa uwezo wa kumwadhimisha Mungu. Sijui kama kumwadhimisha Mungu na Kiswahili kinaeleweka. Yaani unakuwa katika kiwango cha kumpa Mungu heshima, kumwambia Mungu ni wewe, kumwambia Mungu unastahili, hakuna mwingine Bwana. Rikarabasaya, peke yako ni Baba, umenitoa mbali siri Mungu. Yaani uko kwenye kiwango cha juu cha kumwadhimisha Mungu. Ndio matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini jambo lingine, hofu inaondoka. Hofu ya maadui, hofu ya kifo, hofu, yani hofu zote ndani yako zinaondoka. Yaani unakuwa ni mtu jasiri, huna cha kuogopa. Ila tu ni mtu mwenye heshima ya juu, lakini huna cha kuogopa. Niwahi kwenda mahali fulani nahubiri injili Makete, eneo linaitwa Ilevelo. Ukifika Tandala Ikonda pale mbele kidogo, Ilupalilo, alafu unaingia juu. Wale ambao wamewahi kufika huko Makete wilayani, kuna eneo linaitwa Ilevelo. Miungu ya Makete ndio iko hapo. Yaani shughuli zote za umizimu za Makete zinafanyika Ilevelo. Na wao wanasema nguru wa Makete alipa Ilevelo. Yaani kwa Kikinga hiyo sasa maana yake ni Mungu wa Makete yuko wapi? Ilevelo. Nimeenda pale wameniambia mchungaji, hapa toka dunia imeumbwa hapajawahi kuhubiriwa injili. Wewe ndio mhubiri wa kwanza. Na Mungu wetu yuko pale ng'ambo. Kuna kamlima yuko hapo. Alafu usiku taa zinawaka, kuna vitu vinafanyika, watu wanapishana, wanakwenda na kurudi hapo kwenye mizimu. Nimefika hilo eneo, nimehubiri siku ya kwanza.
Nimehubiri siku ya pili, nimehubiri siku ya tatu. Ilikuwa ni kambi la vijana alafu na mkutano wa Injili. Siku ya tatu ile majira kama saa 9 saa 10 tupo kwenye viwanja vya mkutano. Kumbe ile injili ya siku ya kwanza na siku ya pili imewachanganya wale miungu. Wamekasirika kiwango cha kuua mtu. Tuko tunaendelea na ibada ya sifa kwenye mkutano pale. Alikuja bibi mmoja amevaa nguo za ajabu ajabu hivi, alafu ana mambololela. Si mnafahamu mambololela? Nikiongea kwa lugha hiyo mnaelewa vizuri. Akawa anacheza pale mbele ya nini? Mbele ya mkutano. Roho Mtakatifu akaniambia huyo bibi hachezi, ana kazi maalum anaifanya. Nikasema asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe umeshamuona. Kwa hiyo kesi imeisha. Adui ameshaonwa na Roho Mtakatifu. Kwani kuna kesi hapo sasa? Kesi imeisha. Ukimwona wewe bila Roho Mtakatifu ndio kesi bado. Akimwona yeye alafu anakuambia wewe kwamba huyo ni adui. Ala, kesi imeisha. Nikasema asante Roho Mtakatifu. Kaendelea, kaendelea. Baadaye kidogo akaja babu mwingine ametokezea hivi, kulikuwa ni eneo la vibanda, wanauzauza vioski, migahawa na vilabu vilabu, mtu katikati hapo. Akatokezea babu mwingine, akatokezea papo, akaja ana dude fulani, pembe la ng'ombe, huku lina kitambaa kama cheusi, kuna nini, amesogea, alafu akalinyosha kwangu mchana saa 10, akalinyosha kwangu, analiroga. Sasa mimi nashangaa, huyu anaroga mchana saa 10 na dude la haogopi, na watu wale hawana wale, ila tu wananionea huruma mimi kwamba sasa kitakachomkuta huyu mhubiri sijui. Alinyosha. Sasa mimi namshangaa yeye anarogage mchana na yeye ananishangaa mimi. Huyu mhubiri mbona sana anashangaa tu, hakimkuti chochote. Nikachukua simu. Nikaondoa password hata no, ilikuwa kipindi kile password ya simu za password hazijatokea tokea zile zamani zile, lakini zina kamera. Nikawasha kamera, nikaweka vizuri, nikaanza kumchukua vizuri sawa sawa kwenye, nikapiga cha. Yaani sasa unajua alichanganyikiwa yule jamaa. Anaroga mhubiri, mhubiri anachukua nini? Picha. Unajua kwa nini? Hofu haipo ndani yangu. Nimejaa roho kiwango ambacho sina hofu. Nikaiangalia kwenye skrini hapo, nikaona haijatoka vizuri, nikamsogelea nimpigia karibu. Nikamsogeza, nikapigia karibu ta. Akalishusha jamaa lake ndi, akalitia kwenye mkoba. Akaondoka. Mimi nikajua yameisha. Ghafla ilikuwa saa 10 ile, jua linawaka, anga ni jeupe. Nikaanza kusikia upepo unavuma kutoka huko. Yalikuja mawingu, sijui yalitoka wapi, ni kiangazi, sielewi kutoka ile mawingu. Yakatanda lile eneo. Mawingu meusi, ilianza kupiga mvua, sijawahi ona mvua kama ile. Zikaanza kupiga radi mfululizo, hapa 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 hapa, zinakuja. Wamama wakikinga wakiwa wameshika vichwa, wachungaji wenzangu wengine washanikimbia huko, wamehitaji tunakimbiwaga kwenye injili. Nikamwambia Yesu, sasa ndio ijulikane kati ya Mungu hapa Makete Alfa Ilevero na Jehova Nisi na Jehova Shalom na Jehova Rafa na Mungu Kamanda aliyesimamisha bahari, na ijulikane leo. Mwanaume yule hawaki mbali kusikiliza maombi ya watumishi wake ambao wapo kwenye injili. Akaniambia, mwanangu nataka nini? Nikamwambia, mimi mwanao nataka hapa tu ninapohubiri pawe na jua. Huko kwingine kote inyeshe ili watu wote waje wapi? Kwenye injili. Kuna wakati mnaongea na Mungu hivi. Jamani amina. Jamani amen. Kuna nyakati yani mnapanda viwango alafu mnaongea na Baba, mnajadili, mnazungumza, mnaweka mikakati, mnaweka mipango. Haleluya. Akaniambia hiyo imeisha, hiyo imeisha. Nikashangaa pale eneo la vibanda pale pote kajua kanapiga. Alafu baba nimeshika maiki kwa mazingira kama hayo, fikiria wewe unafanyaje? Yaani unaishi kama unapaa juu juu. Unawaambia huyu ndo Jehova anayehubiri. Huyu ndo kama, yani nilihubiri injili. Watu wanashangilia, wanaruka, wanamtukuza Mungu aliye hai.
Usiku jamaa kuchoka, usiku alikuja tena. Nikamwambia sasa Mungu huyu tegua kiuno. Maana sijui kilimkuta nini sielewi, lakini injili kahubiriwa. Niko salama mpaka leo. Unajua kwa nini? Hofu inaondoka. Ukiona wewe bundi akilia tu, hii, tuko wawili ndio. Tuko wawili ndio. Wewe umo ndani, mapigo ya moyo yanafanya nini? Yanaenda spidi, ujue hujafanya nini? Huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, moja yatokea unaenda kwa lugha, lakini hofu inaondoka, lakini unamwadhimisha Mungu. Hebu simama ulipo. Simama ulipo.
Roho